Kwa rahisi kwa mume wangu kuamini kuwa mama yake ni mchawi, tena ana uchawi wa kutisha. Ni mama ambaye alikuwa akiwanga usiku kila chumba katika nyumba yetu. Nilikuwa naogopa kumwambia mume wangu kuhusu uchawi wa mama mkwe na tabia yake ya kutusotea usiku tukiwa tumelala. Siku moja alikuja chumbani kwangu na kunishusha chini akizani ya kuwa amenipumbaza kwa dawa zake alizonimwagia. Lakini nilikuwa na akili timamu. Nilichukia sana baada ya kuona nataka kumfanyia kitu kibaya mume wangu ambaye ni mwanae wa kumzaa. Baada ya kunishusha juu kitandani chumbani kwetu, mama mkwe alianza kumtambuka mume wangu akiwa kitandani kisha kumvua bukta yake. Nilijisemea nijifanye nimezinduka. Kutokana na kumwangalia mama mkwe wangu aliyokuwa akimfanyia mume wangu, moyo wangu ulikuwa ukidundadunda kama vile nimetoka kufanya push up 50.
Mama? Mama? Bado umelala?
Ah, vipi baba?
Safi, shikamoo.
Marhaba, ameamkaje?
Namshukuru Mungu, sijui upande wako.
Ah, nimeamka salama, usiku joto. Sasa asubuhi ndo kidogo napata usingizi.
Sisi huku mjini hatulali, tunakimbizana.
Ndiyo.
Mimi nakukimbia naelekea kwenye majukumu, lakini maagizo yote nimemwachia mke wangu. Kwa hiyo kama kuna chochote kitu utahitaji, utawasiliana na mke wangu.
Basi hamna shida, nikutakie kazi njema.
Haya mama, shukrani.
Haya baba, asante.
Mama, shikamoo.
Marhaba, mmeamkaje?
Salama, umeamkaje nawe?
Kumekucha mwanangu.
Umeamka salama?
Salama tu, vipi?
Pole na uchovu.
Nashukuru kumekucha.
Sasa mama, ungeacha kwanza ukanywe chai.
Basi ngoja nimalizie malizie hapa.
Twende kwanza ukanywe chai kwanza.
Si unajua tena kule vijijini tumeshazoea asubuhi eka eka.
Sasa hapa mimi nipo kwa ajili yako. Tukinywa chai na kuja kumalizia.
Aha. Haya sawa. Unajua tena tumeshazoea.
Mama, kumbe ni mchawi.
Tena ukiitoa siri hii utahadisia maisha yako yote mwaka mzima.
Lakini mama, huyu si mtoto wako.
Tunza siri. Mkuu, nimewaita hapa na nilijua mtapita leo. Sasa huyu ni mkwe wangu, anajua siri zote za kazi yetu.
Mama, mkwe wako anaitwa nani?
Ndio. Huyu anaitwa Rahma.
Unataka tufanye nini?
Mkuu, ndio maana nikakuita hapa, nahitaji ushauri wako. Ndio.
Tumfanye aweze zeta huyu.
Sasa mkuu akiwazezeta, huyu kijana wetu atapata shida, maana anampenda sana huyu. Hey.
Basi tutaangalia baadaye nini cha kufanya.
Sawa mkuu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Yaani unalala kama pono. Nimeamka asubuhi, nimejiandalia chai. Nimeandaa maji ya kuoga. Nimeoga, nimevaa.
Kwani hivi saa ngapi mume wangu mpaka ushafanya yote haya?
Saa 1 kasoro. Sio? Anyway, mimi nataka kwenda kazini.
Mimi siko sawa mume wangu.
Hauko sawa? Unaumwa?
Nawezaje kumwaminisha mume wangu kwamba mamake ni mchawi? Je, atanielewa kweli? Hapana. Nitakuwa nagombanisha. Acha nimdanganye.
Mke wangu.
Nenda kazini, ukirudi nitakwambia.
Hebu acha masiara basi. Nini shida?
Unajua ni
Ulifanya nini yani?
nikilala usiku mume wangu huwa nashtuka shtuka. Nahisi ni tatizo la moyo. Naogopa nikifa.
No, mke wangu, huwezi kufa. Tatizo la moyo limeanza lini?
Jana usiku.
Jana si tulishinda wote mke wangu.
Ilikuwa ni usiku, kila nikikuamsha hata huamki.
Wallahi nakuapia mke wangu. Pengine usingizi umenichukua. Nisamehe sana mke wangu, sawa? Naomba ukajiandae nikupeleke hospitali.
Ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia. Wewe nenda tu, mimi nitajiandaa nitaenda mwenyewe. Wewe nenda kazini.
Nitakuwa mwanaume mpumbavu sana kwenye jamii. Yaani nimwache mke wangu anaumwa, tena tatizo nyeti, tatizo la moyo kweli? Uende hospitali mwenyewe kweli?
Lakini kazi ni muhimu.
Afya ni muhimu kuliko kazi. Naomba ukajiandae, nitapiga simu ofisini, sawa?
Shikamoo.
Sihitaji shikamoo yako. Sikia wewe mwanamke, yote ulikuwa unaongea ndani na mumeo nimeyasikia.
Ulichonifurahisha zaidi hukutoa siri. Ungetoa siri ningekuchinja. Siri ya kichawi haitaki kutoka hata kidogo. Umenisikia? Alafu kumbuka yule ni mwanangu mimi, nimemtoa hapa katika tumbo langu. Hawezi kunifanya chochote. Wewe ni mwanamke tu humu ndani. Utakuja, utaondoka. Mwanangu atabaki hapa. Umesikia? Endelea kutunza siri. Pana kutoa siri. Umenisikia? Pana kutoa siri.
Poleni sana.
Asante sana.
Kutokana na vipimo vyetu, tumejaribu kuangalia kila sekta, lakini tatizo kubwa limeonekana, huyu anasumbuliwa na pressure.
Sasa mke wangu nakuwaga na pressure nini?
Ni kawaida tu kwa binadamu.
Kikubwa zaidi cha kukushauri, jitahidi tu kuwa karibu na huyu binti, yani usimtenge sana, lakini pia hata kama ukiwa umetoka, yeye mwenyewe azingatie tu, yani aangalie sehemu ambayo yenye changanyikeni changanyikeni kwa watu, yani jaribu kujimix mix, unaona. Ehe. Lakini pia apunguze vitu vya kwa mfano sukari, lakini pia vitu vya asili ya mafuta, asitumie mafuta mengi sana. Lakini pia jitahidi kula matunda, kufanya mazoezi kama nilivyokushauri. Pia jitahidi kuwa naye karibu, si unajua tena ukimtenga sana inaonekana hilo tatizo ndio linamsumbua sana.
Mimi nashukuru sana dokta. Shukrani sana.
Asante.
Twende.
Asante. Pole.
Ah, baba.
Na mama.
Naona mmerudi.
Tumerudi za kushinda.
Salama tu. Haya, hali ya mgonjwa.
Hali ya mgonjwa bwana si mbaya sana. Ehe, lakini tatizo kubwa ni pressure. Kwa daktari amemshauri kwamba anapokuwa na mawazo au msongo wa mawazo mwingi, basi ajaribu kukaa sehemu iliyotulia hivi, kurefresh mind, atoke aende kwenye umati wa watu, aongee na marafiki ili kuweza kuruhusu ile hali ipotee kidogo kidogo.
Kwa hiyo dawa mmepata lakini.
Dawa kashapewa, akapewa dawa, amepewa na baadhi ya dawa nyingine atumie kwa nyumbani, lakini matibabu yote pale tayari kashapata.
Basi chakula kipo hapo tayari eh? Endelee tu, mimi tayari. Mimi tayari.
Mume wangu, naomba nisamehe kwa sababu haikuwa dhamira yangu kukushtua. Kusema kweli nilikuwa naogopa sana.
Siku nyingine usirudie tena. Kuna watu wengine huwa na pressure mbaya sana.
Nilikuwa naogopa sana mume wangu, kwa sababu yani kusema kweli sijaijisikia gari kama ile, kusikia mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Pole sana mke wangu. Siku mama.
Chale,
Chilianda ngoma chale,
chale we,
chilianda ngoma chale,
chale,
chilianda ngoma chale,
chale we,
chilianda ngoma chale,
chale,
chilianda ngoma chale,
chale we, chilianda ngoma chale, chale, chilianda ngoma chale, chale we, chilianda ngoma chale, chale, chilianda ngoma chale, chale we, chilianda ngoma chale, chale, chilianda ngoma chale, chale we, chilianda ngoma chale, chale, chilianda ngoma chale, chale we,
chilianda ngoma chale,
chale.
chilianda ngoma chale.
Mbona gonga mlango kwa fujo kiasi hicho?
Mama, umefanya nini mume wangu? Kuna ndani ya mke mpaka sasa hivi?
Shikamoo.
Samahani, shikamoo.
Na ungejaribu kutoa siri hii, ningekatakata huu mwili wako ni ufanye kitoweo. Mwanangu mwenyewe nimeweza, itakuwa wewe mwanamke tu.
Mama, lakini amekukosea nini mume wangu? Si umwache tu amke mamangu. Mama, naomba umsaidie mume wangu.
Subiri, mimi na roho mbaya wewe. Subiri. Acha mkono wako. Hii dawa kampake mume wako mara tatu kwenye pua yake. Sawa? Nenda kufanya hivyo. Ujanja tu.
Naomba maji.
Maji.
Na ole wako umwambie mimi ndo nimekupa hiyo dawa.
Usinitishe. Akiniuliza dawa nimepata wapi, nitamwambia wewe ndio ulionipa.
Kichwa kinauma. Umeniwekea ugoro.
Na ole wako umwambie mimi ndo nimekupa hiyo dawa.
Mume wangu, unajua nimekuamsha sana, lakini niliogopa nikihisi sababu umepatwa na tatizo, ikabidi nimhusishe mama ndio alionipa ugoro, na kweli umekusaidia.
Kichwa kinagonga. Maziwa yangu bado yapo. Nipe.
Nipe mkono kwanza. Safi sana, umenifurahisha. Kuna zawadi yako.
Karibu mume wangu.
Mume wangu, mbona hauli vitafunio?
Acha niwe chai tupu leo.
Kwa nini sasa? Bado unajisikia vibaya?
Yaani mke wangu, nimekuwa ni mtu ambaye nimefanya kazi ngumu. Nimetembea kwa umbali mrefu sana au nimelima. Mwili wangu una nguvu kwa kweli.
Nitaendelea kumficha mpaka lini? Siwezi kukaa na kitu moyoni. Acha leo nimwambie. Lakini mume wangu,
Lakini mimi haya. Haya, mwambie nini?
Shikamoo mama.
Marhaba.
Mama, najihisi ni mtu ambaye nimefanya kazi ngumu sana au nimelima shamba lenye eka kubwa sana. Yaani kama vile nimetembea umbali muda mrefu hivi, kazi ngumu ngumu. Mwili wangu hauna hata nguvu mama.
Aha, hiyo hali itakuwa ni ya malaria.
Sidhani mama, kwa sababu nimemaliza dozi wiki iliyopita tu.
Lakini ulikuwa unatumia dawa za malaria. Na unatakiwa ukimaliza ukapime tena baada ya siku 7, ndivyo daktari anavyoshauri. Itakuwa ni malaria tu hiyo, bado yuko mwilini.
Sawa. Nitaenda hospitali, nikitoka nitaenda ofisini.
Sawa. Sasa babu, utafanya hivyo hivyo kazi?
Mama.
Haya. Nini unataka kumwambia? Kwa hiyo nisingetokea hapa, ungemweleza siri zote.
Mama, mimi nilikuwa naongea naye tu. Basi ungeniacha hata nimalize usikie naongea nini.
Na tena ungemwambia kuhusu siri hii. Maana ndiko ulikuwa unaelekea.
Sasa mama, lakini si nikiunganishi. Mimi nikitaka kumwambia nitakuogopa wewe. Nashinda naye muda wote. Nakopo naye chumbani nashindwa kumwambia. Yaani kila muda unanizonga, unanizonga, unanipa ma stress, nimechoka mama. Nikitaka kumwambia nitamwambia muda wote.
Unapanda wewe. Unamshika simba sharubu, eh? Unawasha moto. Sasa. Hey. Hey. Anapanda. Hey. Sasa. Hey. Atakiona.
Shoga yangu hayo matashtiti. Yaani mpaka nanikaa hapa nasikia raha hatari.
Wewe sasa. Ila wewe.
Anafaidi. Ehe, shoga yangu. Manake mguu wangu umetoka huko nimeuleta kwako. Kuna kitu nataka kuja kukwambia. Kuna kitu kinanisibu. Manake si unajua ninavyokupenda. Na unajua mimi na wewe tumetoka wapi. Hivi unajua kama hapa kwenu kuna wachawi?
Wachawi?
Ndio.
Sasa umejuaje kwamba hapa pana wachawi?
Liamini ile ninavyokuambia. Hapa kuna wachawi na wanakuja saa nyingine usiku wanaondoka na mtu. Shikamoo mama. Umesikia? Na saa nyingine wanatoka huko mbali wanakuja hapa na ungo usiku wanaondoka na watu. Hivi kwa nini mnakaa kizembezembe? Msikie kizembezembe, maisha yenyewe haya. Haya. Mimi nimekuja kukwambia tunaenda kumchukua mwanangu. Nampeleka shule. Haya, msikie kizembezembe. Maisha yenyewe haya mnakaa kizembezembe.
Jirani yangu anaonekana anajua vitu vingi kuhusu nyumba yangu. Nitamtafuta ili anisaidie.
Mama, sasa ungemwambia tu mkwe akulete. Maana kaya ni mazingira ya watu.
Aha, kumbe unajua mazingira ya watu eh?
Lakini wewe ndio mjumbe, ndio mama wa mtaa, kuharibu nyumba za watu. Unaenda kwa mwanangu kuharibu nyumba ya mwanangu kwa ajili ya umbea. Haya alikupata yapi? Tena nikikwambia mjumbe na kutukuza, kijumbe wa kuharibu nyumba za watu. Yalikupata yapi? Nakwambia hivi, kitakacho kutokea utahadisia mwaka mzima.
Mama, hicho kisukari chako nachokianzisha, mimi nikikianzisha changu hapa patakuwa patoshi. Na kuheshimu.
Mimi nina kisukari, mimi nina kisukari. Sasa kama nina kisukari, utaniona hicho kisukari changu. Mchawi mkubwa we.
Tajua wenyewe.
Mkuu, ujio wangu ni kuhusu kikao cha jana. Kweli ukuu una uhitaji, lakini sasa mtoto niliokuwa naye yule ndio yule mmoja. Nikimtoa kafara nitaishi namna gani? Maisha yangu ndio yule mtoto. Hata pale napokaa, chochote katika maisha yangu ni yeye namtegemea. Sasa mkuu, nitafanya nini? Hebu angalia namna ya kunisaidia mkuu.
Huwa tunahitaji damu imwagike. Huwa tunahitaji damu imwagike kwa watu wako wa karibu sana. Baba yako au mama yako. Sasa we baba yako na mama yako walishafariki. Baba yako na mama yako walishafariki, na sisi tunataka damu imwagike.
Ni kweli mkuu, najua tunahitaji damu, lakini sasa kama nilivyokuambia, mtoto wenyewe ndio yule yule. Nitafanyaje mkuu? Hebu angalia namna ya kunisaidia.
Kuna kitu kinakuja.
Ndiyo mkuu.
Kuna kitu kinakuja.
Ndiyo mkuu.
Tunahitaji nguvu za kiume za mtoto wako. Na ukae ukijua hatakuwa na nguvu za kiume tena maishani mwake.
Sawa mkuu, nipe siku 3. Nitakwenda mjini, nitaifanya kazi hiyo.
Haraka sana.
Sawa mkuu.
Eh?
Sawa. Kwa nini kila kafara nalotaka kulifanya mkwe wangu analigundua? Ana nini? Hapana, nitatafuta njia mbadala. Na huyu jirani yake, ina maana mitego yangu yote anaifahamu? Hapana, nitatafuta njia mbadala wote, na lazima niitishe kikao.
Chale we chili watumile yalo chili kasende na kusha chili. Chale chili watumile yalo chili kasende na kusha chili kufika nukumwitu chili. Chale we chili watumile yalo chili kasende na.
Mkuu, nimewaita hapa kikao muhimu sana kuhusu kafara ulioniambia nifanye kuhusu kijana wetu. Mke wake ana taarifa zote, haya yote tunayoyafanya. Kibaya zaidi, ana jirani yake hapa mfupi hivi, ameahidi kwamba atamsaidia. Sasa mkuu, sijui unasemaje?
Akomeshwe.
Aadabishwe huyo.
Anyoshwe.
Sawa mkuu.
Yupo amelala. Tunamharibu jicho moja.
Sawa mkuu.
Ndio. Nenda.
Mkuu, msaada huko. Msaada mkuu.
Nitakuja kusaidia baadaye.
Haraka.
Majabili, kumbe hata wewe umo kwenye kundi la wachawi. Kumbe nimepata maana. Ndio maana uliniambia usifuatilie familia yangu. Hey, yani leo sasa, yani leo ndio umevua pa kuvua. Umenisikia? Umechezea vingine sio mimi. Majirani! Majirani! Majirani, njooni! Njooni muone mchawi. Majirani!
Halo, kweli jana umesema kweli. Ili bibi kweli ndio hivi tumelikuta kweli, maskini wa Mungu.
Wote wakali.
Wapi huyo?
Mtoto wa Asmani anahangaika kila siku hospitalini.
Mchawi wa wapi sijui.
Kumbe huyu bibi ndo anayemchezeaga huyu leo kayakanyaga huyu.
Yaani watu tufanye maendeleo kwa ajili yako wewe yani.
Ah, umeula wachuya leo.
Maskini wa Mungu, bibi wa watu limekamatika leo.
Cheki unavyozalilika. Mama mtu mzima wewe.
Majirani tunamfanyaje? Shughuli ndio hiyo, tunamfanyaje?
Achome moto huyu.
Achome moto.
Achome moto kweli, moto.
Huyu achome moto huyu.
Kaleteni mafuta ya petroli.
Achome moto, achome moto.
Hamna shida, naenda kuleta.
Wewe zekani, achome moto.
Mwanangu, naomba mnisamehe sana. Kwa kweli kitendo nilichokifanya ni kibaya sana. Natubu hata kwa Mungu, maana hata marehemu baba yenu nilimla nyama, lakini leo natubu kwa Mungu. Mungu anisamehe. Kuanzia leo nimeacha kabisa uchawi, sitaurudia tena mwanangu. Niko chini ya miguu yako mwanangu, nisamehe, nisamehe mwanangu.
Mama, umenitia aibu sana. Umenitia aibu. Unakuja kuniongea nyumbani kwangu. Mimi mwanao kunizaa. Isitoshe baba yangu amemla nyama. Mama, nimekatili kiasi gani?
Najuta ushawishi, nikajua ni jambo jema, kumbe utatoa kafara.
Ungefanya nje mama. Mimi si damu yako. Mimi si damu yako.
Nisamehe mwanangu, nisamehe.
Mume wangu, naomba umsamehe mama. Mtu mpaka ameomba msamaha, ametambua kosa lake. Nimeweza kumsamehe mimi ambaye nilikuwa nashuhudia matukio yake kule ndani. Hata siku niliyokuambia naumwa, nilikuwa siumwi mume wangu. Ningewezaje kukuambia vitu ambavyo vingeleta mgogoro kwenye familia? Lakini nimeweza kuvivumilia mume wangu. Wewe ni nani hata usisamehe? Naomba msamehe mama, wewe ni mama yetu tu mume wangu. Utamtupia nani?
Okay. Nataka kujua kama utorudia, uniahidi, na pia kama unaweza kutubu tubu. Basi.
Natubu, sitarudia tena. Hata kanisani nitakwenda kuokoka leo. Nirudie. Naomba unisamehe mwanangu.
Sawa. Nimekusamehe.
Asante mwanangu, asante. Asanteni sana.